Na mtazamaji, zoezi la uchaguzi limekwisha kamilika na tayari mitaa yote ya Tanzania imekwisha pata viongozi wa mitaa na wajumbe ambao pia watashiriki sasa kuhakikisha basi maendeleo yanasonga mbele kwa maeneo yao ambao pia watakao wameyatawala. Na kama unakumbuka mwezi mmoja nyuma tulifika hapa mtaa huu wa Msikitini, tulizungumza na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Madam Mary Damas. Yeye pia alizungumza mengi sana na kiweke kubwa kuja kuwa kiongozi, na tayari kwenye huu uchaguzi amekwisha shinda kwa kura 118 dhidi ya mpinzani ambaye pia alipata kura 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa leo hii pia nipo hapa kuja kuzungumza naye. Je, amepokeaje matokeo haya ya uchaguzi, lakini pia kitu gani ambacho anaenda kukifanya kwa wakazi wake wa mtaa huu wa Msikitini? Endelea kuwa nami kuweza kuhakikisha basi kila kitu kinakwenda vizuri. Mimi ndo Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mary Damas Yuse, ni mwenyekiti wa mtaa Msikitini, nasubiri kuapishwa tu.
Subiri kuapishwa. Sawa, kura zimekwisha pigwa. Hebu tueleze kwanza joto lilikuwaje wakati wananchi wanaingia mle ndani wanapiga kura? Nadhani haukuwa mbali sana na eneo la tukio. Joto lilikuwa namna gani usiku?
Hapana, sikuwa na joto lolote kwa sababu nilishajua kama nitashinda. Nitashinda kwa sababu wananchi walishanipa ridhaa ya kuja kugombea na nikapambana na kweli nikashinda. Kwa hiyo sikuwa na joto lolote, nilikuwa napita mtaani kuwahimiza wananchi wakapige kura na kweli wakakusanyika wakaenda kupiga kura.
Matokeo kwa ujumla, kama mwenyekiti ambaye unasubiri kuapishwa tu, umeyapokeaje na nini ambacho sasa unaenda kuwafanyia wananchi wa mtaa huu wa Msikitini?
Mtaa wa Msikitini kukubali matokeo nimeyakubali na nitahakikisha ninapambana na wananchi bega kwa bega kuhakikisha tunaendeleza gurudumu la mtaa Msikitini.
Sawa, kuna vipaumbele vingi sana ambavyo pia unapaswa kuvifanya kwa hivi sasa. Nini ambacho unaanza nacho na mwisho wa siku basi uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na wananchi wa mtaa huu waweze kufurahia utawala wako?
Vipaumbele nitaanza kwa wanawake. Wanawake ndio jeshi kubwa. Wanawake nitahakikisha nawafuatilia mikopo yao ili waweze kupata, kwa sababu nishapambana mara ya kwanza wakapata mikopo ya Black. Kwa hiyo sasa hivi napambania mikopo ya CRDB. Mpaka sasa na nilivyo kwa mwenyekiti nahakikisha nitapambana mpaka watapata mikopo yao.
Sawa, lakini tukitazama pia moja majukumu ambayo mnayo ni kuhakikisha basi mnaimarisha masuala mazima ya ulinzi na usalama kwenye mitaa yenu. Kwa kiasi gani umejipanga ama kwa kiasi gani sasa unajipanga kuhakikisha mtaa wako huu unakuwa salama muda wote na wakati wote?
Swala la ulinzi na usalama nitaitisha kikao akiwepo na polisi kata. Tutakaa kikao kuhusu swala la ulinzi na usalama, tutawatafuta vijana kwa sababu vijana walikuwepo, haitakuwa ngumu sana. Tutawaita wale wale, tutakaa nao, tutajua tutalipa nini, tutahakikisha usiku na mchana wanalinda ili kuweza kupata maendeleo ya mtaa wetu wa Msikitini.
Nini ambacho unamwahidi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kipindi hiki ambacho pia utamsaidia kuhakikisha basi utendaji kazi unaimarika kwenye mtaa wako wa Msikitini?
Utendaji kazi utaimarika na namhakikishia atashinda kwa kishindo katika kugombea uchaguzi tena wa urais. Namhakikishia asiwe na wasiwasi, mimi nipo pamoja naye, nitapambana, wamama wote wataenda kupiga kura, atashinda kwa kishindo.
Sawa, lakini tukimaliza maliza hapa, naomba tuzungumzie swala zima la ushirikiano na viongozi wenzako, kwa maana kuna viongozi ngazi ya kata, kuna wajumbe wako, kwa kiasi gani utaweza kushirikiana nao ili sasa kila mmoja aweze kuonyesha anafanya nini kwenye nafasi ambayo yupo naye?
Nitashirikiana na uongozi wangu wa kata. Kwanza namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Reli, anafanya kazi kubwa sana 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 sana, na mheshimiwa diwani wanafanya kazi kubwa sana sana. Nitahakikisha wote tutakaa nao na tutafanya nao kazi wote bega kwa bega.
Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia hapa, huyu ni Mary Damas ambaye kwa hivi sasa anasubiri kuapishwa mara baada kwa siku ya jana ama tarehe 27 kushinda nafasi ya mwenyekiti kwa kupata kura 118 kwa 19 dhidi ya mpinzani ambaye pia alikuwa amewania kwenye nafasi hii ya mwenyekiti wa mtaa huu wa Msikitini. Good news, kata ya Reli ni moja kati ya kata ambayo ina mitaa sita na mitaa hii yote wagombea wenye viti kupitia Chama cha Mapinduzi walikuwa wanawake na wote tayari wamekwisha fanikiwa kupita na ni wote kwa hivi sasa wanasubiri kuapishwa hatimaye kuweza kusoma gurudumu la maendeleo kwenye nafasi yao.
Kutokea hapa mtaa huu wa Msikitini, mimi sina la ziada. Naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV.